Update moja. Mara ya mwisho tulipokutana nyinyi na hapa tuliwaeleza kwamba kuna raia fulani wanawasumbua watu kwenye lile mchakato wa uandikishaji, si ndio? Na moja wakati ule tulimtaja raia mmoja anaishi Bububu pale kwa Nyanya, sijui kijiji, anaitwa Sadifa, au sivyo? Taarifa tu nikupeni updates. Kesi ya bwana Sadifa iko mahakamani tayari. Samasi haijatoka, lakini tunajua sisi mawakili tunaomsimamia victim imepangwa kwa nani. Sitaji hapa jaji aliyepangiwa kwa sababu process za mahakama hazijamaliza. Maana najua ameshapangiwa jaji, samasi haijatoka. Sasa inawezekana lolote linaweza likatokea in between. Unaweza ukamtaja mtu alafu kumbe baadaye kule unapewa taarifa, yeye alishalirudisha faili kwa CJ, labda kesi ile imekuwa reallocated kwa jaji mwingine, au sivyo? Lakini kwa update tu nakupeni kwamba kesi ya Sadifa iko mahakamani tayari na mwenyewe anajua Sadifa. Maanake aliposikia kesi tushapeleka, samasi inaandaliwa, anajua alichokifanya. Na sisi tunajua, na nataka kupitia media hii ajue alichokifanya nakijua. Na wengine wale tuliosema tunawashtaki na wao chungu kipo jikoni. Kwa hiyo tukisha faili hii, yani ikishatoka summons na tarehe rasmi kesi inapoitwa, tutawaambia, tutawaita tuwaambie, na wakati huo pengine tutakuwa na update ya wale wengine ambao chungu chao kipo jikoni. Lakini yengine tulitoa wito kwenye presi ile kwamba kama kuna raia wowote amekuwa victim wa matendo ya viongozi wetu hawa, au sivyo, waje watusaidie. Nikuhakikishieni wamekuja raia, wamekuja wametaka msaada wetu. Kuna watu mpaka leo ni vilema na walemavu, na katika hadithi zao ukiwasikiliza ni matendo yaliokuwa associated na viongozi hawa. Wametaka msaada wetu, tunafanyia kazi, na wenyewe wajue vyungu viko jikoni. Kwa hiyo kama unajijua whether sasa hivi uko mkoa ulipofanya ulikuwa mkoa mmoja ushahamia mkoa mwingine, au ulikuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sasa ushastaafu, jinai haiozi wala haipitwi na wakati. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo tunazitengeneza hizi, tunawasikiliza hawa victims. Tukimaliza tutawashauri hatua ambazo tunachukua, wakiridhia mtasikia. Yote tunafanya haya kwa ajili ya kulinda haki za raia.